Kila mtu afanye kila anachoweza kuimarisha kichwa chake, ili ukifika muda tunakwenda kumpa anayehitaji kichwa. Na sisi hatuna choyo. Madhali wametaka kichwa, tutawapa kichwa. Hatuna namna ndugu zangu, wametaka wenyewe kichwa. Sasa tunamnyima ili iweje? Na yule ni jirani yetu, yule ni mtani wetu, yule ni rafiki yetu wa kitambo, na anataka kichwa, anaonekana ana hamu na kichwa. Sasa tunamnyimaje? Tunamnyimaje? Kwa hiyo tujiandae jamani, mwaka huu ni mwaka wa kufaidi. Kwa hiyo mwenye karanga mbichi ale, mwenye mbata ale, mwenye mkongo apake, twende tukawape kichwa. Ndugu zangu ni wana Simba, utakachotaka tutakupa, na vichwa tunavyo vya kutosha. Andaa kichwa kisiwa. Ndugu zanguni, baada ya kusema hayo, sasa nimtangaze msanii mwingine ambaye atakuja kutoa burudani siku ya tamasha letu la Simba. Mabibi na mabwana, katika siku ya Simba Day tarehe 10 ya mwezi wa 9, miongoni mwa wasanii ambao watakwenda kutumbuiza siku hiyo na kutoa burudani ya kiwango cha hali ya juu, burudani ya hadhi ya nyota 5, burudani ya hadhi ya wana Simba, burudani ya kukonga nyoyo zetu, burudani ya hadhi ya Simba Day, si mwingine ni Chino Wanaman. Huyo ndiye ambaye atakwenda kuwa sehemu ya burudani katika siku yetu ya Simba Day. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba wa Mo Simba Arena, asanteni sana kwa kunikaribisha, asanteni sana kwa kunipa nafasi ya kuwa sehemu ya historia ya